Without you, bila mimi hamwezi kuwa na mazao. Hakuna kitu munaweza bila mimi. Kwa hivyo mambo mazuri ili ikaweze kufanyika lazima tuwe na Mungu. So hatua namba 1 ni kutafuta ushirika mzuri na Mungu. Alafu naye Paul pale akaongea na Romans, na katika Warumi 8 mstari wa 26 Biblia inasema in the same way, kwa njia hiyo hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu, kwa sababu sisi tunakuanga watu wadhaifu, kwa sababu Mungu ametuweza kutuokoa tukiwa watu wa mwili, na sasa anatuinua tuwe watu wa kiroho. Kwa hivyo tunakuanga na udhaifu wa mwili. Asubuhi nilikuwa ninafunza, ninasema ya kwamba ukiwa mtu wa kawaida unayeongozwa na mawazo ya kawaida, kuna mambo automatically yataanza kukufuata, kuanza kutafuta kukutawala. Na haya mambo utakuta ya kwamba hailingani na mapenzi ya Mungu, kwa sababu you are a natural man, wewe ni mtu wa kawaida. Lakini tunapotafuta kuongozwa na Roho, basi kuna tunda la Roho Mtakatifu itakayeanza kujitokeza katika maisha yetu. Hivi ni kusema ya kwamba hatuwezi sisi tukiwa watu wa kawaida, Mungu ametuita tukiwa watu wa kawaida, na sasa anatubadilisha tuwe watu wa kiroho. Na katika ile transition ya kutoka mtu wa mwili ili ufanyike mtu wa kiroho, hivyo ni kumaanisha Mungu anatukuta tukiwa na udhaifu, na udhaifu mwingi sana wa mwili. Mwili haitaki tuombe, mwili haitaki tuje kanisani, mwili ndio inatufanyaga mpaka tunataka kuja alafu tunajikuta tumechelewa. Kwa sababu gani? Unapigana na mwili. Hii sio vita ya kawaida, unapigana na mwili. Ndio unakuta ya kwamba ukienda kazini hauna shida ya kuchelewa, hata hujawahi kuchelewa kazini. Ukienda shuleni haujawahi kuchelewa, lakini ukija kanisani unakuta unajikuta tu. Hiyo ni kitu tu unajikuta tu umechelewa, hata bila kupanga kuchelewa, unajikuta tu ulichelewa, kwa sababu mwili inapigana na wewe ili usikaweze kutimiza kusudi la Bwana. Kwa hivyo hii ni vita, mambo ya kiroho ni vita. Na ndiposa Yesu anasema ya kwamba from the time of John the Baptist until now the kingdom of God suffers violence and only the violent that take it by force. Hii ni kujilazimisha kwa nguvu. Ni kujilazimisha kwa nguvu, sio kitu inajileta. Kwa sababu katika ile transition ya kutoka weakness, mtu akiwa na udhaifu ndio awe mtu wa kiroho, ai basi inahitaji tu mkono wa Bwana. Nayo Biblia inasema ya kwamba katika ule udhaifu wetu ya kutojua kuomba, ya kutuelewa maana ya kuomba, ya kutokuwa na bidii ya kuomba, ya kutojua hata tutaombea nini, Biblia inasema ya kwamba katika ile udhaifu pale Biblia inasema ya kwamba naye Roho wa Bwana huwa anatusaidia ili tukaweze kuomba kulingana na kusudi la Bwana, kwa sababu yeye mwenyewe anakuja anaingia ndani yetu na anaanza kutuombea, kutulilia. Kutuombea na kutulilia akiwa ndani yetu. Kwa hivyo tuna katika ule udhaifu tukiungana na Roho Mtakatifu, maombi haikuangi shida tena. Hata mtu kama hajui kuomba basi anawezeshwa kuomba kwa sababu amepokea nguvu. Yale haukuwa unaweza kuyafanya sasa inakuwa rahisi kwako kwa sababu Roho wa Mungu anakusaidia. Kwa hivyo ukiwa umeketi pale, nataka sasa tuanze kujiandaa na tumwambie Mungu, Bwana, mimi nataka siku ya leo unipe neema ya kuomba. Nipe neema Bwana. Mimi ninajua ni mdhaifu. Mimi hata sijui kuomba. Hata nikiomba dakika 5 ninashindwa. Sasa nitaombea nini? Mpaka matirio za kuomba zinaisha. Lakini siku ya leo nijaze na Roho wako Mtakatifu, niongoze Roho Mtakatifu, nipe nguvu Roho Mtakatifu, ili nikaweze kuomba pamoja na kanisa katika jina la Yesu. Haleluya. Muko tayari tuombe? Yeah? Basi, simameni sasa. Thank you Jesus. Na leo hakuna watu wako nje kwa ibada. Watu wote nataka wawe ndani, watulie ndani. Haya, inua mikono yako na mwanza.
Isaiah 59. Isaiah 59. The Bible says verse 1 and 2. Biblia inasema ya kwamba sio ya kwamba mkono wa Bwana ni mdhaifu ya kwamba haiwezi kuokoa, wala masikio yake haiwezi kusikia maombi yenu, lakini ni kwa ajili ya dhambi zenu zimewatenganisha na Mungu. Dhambi zenu zimeuficha uso wa Bwana kutoka kwenu. Hivyo ni kumaanisha kwamba dhambi inaweza tenganisha Mungu na ama mtu na Mungu. Hata mtu akiwa anataka kuomba na anataka kuomba kabisa, lakini kati yake kukiwa na dhambi hajawahi kusamehewa. Hivyo ni kumaanisha hajatubu ile dhambi. Hiyo dhambi inaweza kuwa ukuta na izuie yule mtu asikaweze kusikika na Mungu. Dhambi ni kitu mbaya, huwa inatenganisha watu na Mungu wao. Ni kitu mbaya sana. Kama kuna kitu tunastahili kuchukia katika maisha yetu ni dhambi. Tuchukie dhambi na mioyo yetu yote. Na dhambi ikipatikana, basi tunastahili kutubu ile dhambi mara moja, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba tunapotubu dhambi zetu, na yeye ni wa kweli na ni wa haki, na ataweza kutuondolea dhambi na makosa yetu yote ili tukaweze kukamilika. Mungu ni wa kweli na ni wa haki, na kwa hivyo tunastahili kujichunguza maisha yetu na kutubu dhambi zetu. Kile inaweza kukufanya ulemewe na kuja katika mapenzi ya Bwana. Si Biblia inasema ya kwamba nani atakaye kuja kwa mbele ya mlima wa Bwana? Ni yule tu ametakazika, ni yule hana lawama, ni yule hana dhambi. Kwa hivyo kuna conditions ya kuingia mbele ya Bwana. Sio yeyote anaweza kupata breakthrough. Hapana, sio yeyote anaweza kuwa na breakthrough ya kuingia State House. Kuna conditions. Hata kwenda mbele ya madhabahu ya Bwana kuna conditions. Na sio yeyote, ni yule tu ako na kitu inaitwa utakatifu, hana lawama. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika Mark chapter 11 verse 22 25 inasema kwamba na tusameheane. Tusiende mbele ya Mungu tukiwa na mambo tumebeba mazito na ya wenzetu tunakosa kuwasamehe. Sababu kukosa kusamehe watu, hiyo ni dhambi kubwa sana mbele ya macho ya Mungu. Na hiyo ni kikwazo inaweza zuia mtu asibarikiwe ama na Mungu. Kwa hivyo nataka kwanza tu deal na mambo ya kutosameheana na mambo ya dhambi katika maisha yetu ili tukaweze kuwa na breakthrough nzuri ya maombi. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hebu inua mikono yako na mwambie Mungu, naomba Bwana, naomba Bwana unisamehe. Wewe unayesamehe wewe ni Bwana watu wako, wale wanakuita, wale wanakuita na roho na kweli. Bwana leo unisamehe, Bwana leo unitakaze, Bwana leo unioshe, Bwana leo, Bwana leo, Bwana leo unichunguze. Nimeelewa ya kwamba dhambi ni kitu inaweza nitenganisha na wewe Bwana.
Ninaomba kutakaswa siku ya leo.
Naomba unisamehe, naomba uniondolee makosa katika maisha yangu.
Ninaomba kutakaswa siku ya leo. Ninaomba kutakaswa siku ya leo, Mfalme.
Bwana unifanye kiumbe kipya, nikamilike mbele yako Bwana.
Baba, siwezi bila uwepo wako Bwana.
Mungu wangu, Mungu wangu, ninakataa kuzuiliwa kuomba kwa sababu ya dhambi.
Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mtakatifu, unahitaji utakatifu Jehova.
Omba, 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 continue praying. Rama shaka rababu kotorobozika babu kota la mashanda.
Ninaomba kutakaswa siku ya leo, nikija mbele zako niwe mtakatifu kama vile ulivyo mtakatifu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Omba, omba my friend, omba, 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 continue praying. Hakuna kitu mbaya kama dhambi. Watu wengi hupuuza dhambi, lakini dhambi ni kitu mbaya, inaweza zuia watu wasisikike.
Dhambi zote za kutoamini, dhambi zote Bwana za kufanya Bwana katika mioyo yetu, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo.
Kukiwa na dhambi, hata tukiomba hapa siku mbili, maombi yetu yanaweza kosa kusikika, lakini tunapotubu dhambi zetu, Mungu ni wa kweli na ni wa haki. Yeye hutuondolea dhambi na makosa.
Mungu wa Israeli, wewe uonaye ndani, wewe unachunguza mioyo ya wanadamu, wewe unachunguza mioyo ya wanadamu.
Yeye hutuondolea dhambi na makosa. Yeye hutuondolea dhambi na makosa. Rama shakara baboria rebesheka babokota la mazandu uria mama kota la mashanda la bazia robo shetele mezaika raba shakara babora riba shakara babokotolo bozandu.
Ukachunguze moyo wangu, ukaondoe unajisi wote wa dhambi katika jina la Yesu. Ninakuabudu Jehova.
Bwana unisamehe, unisamehe kwa dhambi zangu, dhambi za ndugu zangu, dhambi za dada zangu Bwana, dhambi za watoto wangu Bwana unisamehe.
I give you praise, my wewe ni Mungu mtakatifu. Unasema Bwana, yeyote ajaye kwako awe mtakatifu, na kuomba utakatifu siku ya leo.
Baba unisamehe. Oh my Lord.
Rika yandarababosai rika yandere mayandarababosia rika yandarababosaya.
Ria mama kotorobo shetelebezando Uria mama kanda la bashanda la bazia raba shakara baboria rebeshika Kokotali mazando uria mama kotala mashando lobozika rebesheke bebeka ya mama la mazando uria mama kotala mashanda la bazia raba shakara baboria rebeshika babo kotala mazando oria mama kaya mama la mazando oria baburi bashakara babo kotolo mozanta la mazia raba shakara babo kotolo mozando oria babore bashanda raba shakara babo kotolo mozando lobozia oria babo kotala mashanda raba shakara babo kotala waza oria mama kando lobozia oria babo rebeshete lebezaika.
Baba, tunaomba Kutakaswa. Baba, tunaomba kukubalika na wewe, tunaomba kibali kutoka kwako Bwana. Tukubalike siku ya leo Mfalme, katika mbele zako Jehova, katika jina la Yesu tunakuomba Bwana ukaweze kukubali maombi yetu siku hii katika jina la Yesu Kristo. Oh Father, we ask for forgiveness, oh God, in the mighty name of Jesus. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, ukachunguze mioyo yetu, ukachunguze nafsi zetu, ukachunguze nafsi zetu Jehova, ukatakase mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunawasamehe wote waliotukosea Bwana. We release everyone, Jehovah Father, wenye tumebeba katika mioyo yetu. Baba, we release them now. Oh King of Kings and Lord of Lords, in the mighty name of Jesus. Tunakuinua Bwana wa mabwana, pokea sifa na heshima na utukufu, maana wewe ni Mungu.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe na kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe Iba, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Thank you Lord. Hebu inua, kila mtu akaweze kuinua mkono wake. Mkono wako, inua mkono wako kwa Bwana. Tukiwa katika hii kongamano tumenyenyekea mbele za Bwana, tunataka Mungu akaweze kutuhurumia. Na njia moja ya Mungu kutuhurumia ni kujipeana kwake. Anasema yeye ni Mungu na anaishi hata mbinguni mahali patakatifu sana, lakini anaishi hapa duniani na watu wake wanayenyenyekea na kutubu dhambi zao, ili akaweze kuwapatia ufufuo na uregesho. Mungu hapa duniani anaishi na wale wanayenyenyekea na kutubu dhambi zao. Baba, Baba utuhurumie. Semeni nyuma yangu, Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema kwa sauti, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, ninakuomba unihurumie, nisamehe dhambi zote zile nimefanya, zile nimeshirikishwa.
Wewe ni Mungu. Nakuomba unihurumie, nisamehe dhambi zote zile nimefanya, zile nimeshirikishwa.
Bwana unisamehe na unioshe, kwa sababu damu yako inatosha.
Bwana unisamehe na unioshe, sababu damu yako inatosha.
Damu yako inaosha dhambi zote.
Damu yako inaosha dhambi zote.
Bwana unisamehe dhambi zote za wazazi wangu, za ndugu zangu, za watoto wangu.
Bwana unisamehe dhambi zote za wazazi wangu, za ndugu zangu,
Unisamehe dhambi zote, kukosekane lawama yoyote, mashtaka yoyote kinyume na maisha yangu, kwa sababu damu imenena msamaha juu yangu.
unisamehe dhambi zote,
Sasa ninaamini wewe Mungu unayesamehe dhambi umenihurumia na umenisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Kama unaamini pigia Bwana makofi. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe.
Mwenye nguvu na uweza ni Wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Katika maombi yetu siku ya leo, kuna roho nataka tuweze kupigana nayo katika maisha yetu. Ilitufuata mwaka jana na mwaka juzi, lakini sasa tunaweka maagano mwaka huu wa 2022 ya kwamba hii roho haitatuona na haitatupita na haitatutawala tena. Ha? Katika kitabu ya Judges chapter 6 from verse 1 pale utakuta roho ilikuwa inaitwa roho ya Midianites. Midianites ni watu walikuwa na winda watu wa Wanaisraeli. Wanawawinda, wanaona ya kwamba sasa wamepanda mishamba yao na sasa mashamba yao, mimea yao imekuwa. Sababu Biblia inasema walikuwa wanapanda, wanapalilia, lakini wakiwa tu karibu kuvuna, wa Midianites wanaingia kuvuna mahali hawakupanda. Ni roho ya wanayekuja kuvuna mahali hawakupanda. Roho inayezuia watu wa Mungu waweze kufanikiwa, waweze kuwa na mavuno, waweze kuwa na establishment. Bwana asifiwe sana. Hiyo roho lazima ikufe katika maisha yako. Kutoka leo ninakutabiria ya kwamba wewe utapanda na utavuna. Kutoka leo ninakutabiria ya kwamba utafurahia kazi ya mikono yako. Kutoka leo ninakutabiria ya kwamba utajenga na utamalizia na utaishi na utafurahia katika jina la Yesu. Hautazuiliwa. Hakuna atakaye kufuata monitoring spirits za kukushusha, za kukuregesha nyuma. Hey, leo ninakutabiria ya kwamba ndoa yako itasimama, haitaregeshwa square one na maroho ya Wamidiani wanayekuletea vita za ndoa na vita za maisha. Ninakutabiria ya kwamba watoto wako watasoma, hawatazuiliwa na maroho ya Mawamidiani inayowekea watoto mitego ya kuwanajisi, ya kuwaingisha katika madawa na mambo mengine ya kuwazuia hatima zao zisikaweze kuangaza. Ninatangaza ya kwamba watoto wetu watasoma, watoto wetu hawataishi katika jina la Yesu. Oh. Revelation chapter 12 verse 4, Biblia inasema, hey, na nikatazama nikaona ishara ingine, na kukawa mwanamke aliyekuwa amefunga mimba, na sasa hii mimba ya huyu mwanamke ilikuwa karibu kuzaliwa, na nikaona ya kwamba pale kando na yule mwanamke nikaona ishara ingine, nikaona joka kubwa imeshuka na ikaja na ikasimama mbele ya yule mwanamke. Na ile joka ilikuwa inategea ikigojea yule mama aweze kumzaa yule mtoto ili ikaweze kumuangamiza, kumukula. Hebu inua mkono sema, mtoto wangu atazaliwa na ataishi. Maono yangu yatazaliwa na itatawala na sitazuiliwa na madhabahu ya kwetu na madhabahu ya mababu na madhabahu ya manyanya na wachawi wa kwetu wala wananiwinda usiku ili nisikaweze kudhibitika, hawatanizuia. Mtoto wangu ataishi, mtoto wangu atatawala, hatazuiliwa, hataangamizwa. Roho ya kifo, roho ya mauti, fire, fire, fire! Sema kwa nguvu, fire! Roho ya mauti, fire, fire, fire! Kwa jina la Yesu. Oh my God. Dakika mbili tatu nataka ukaweze kujiombea na utangaze ya kwamba roho ya Wamidiani ilikutesa maisha yako yote mpaka mwaka jana, lakini mwaka huu wa 2022 leo tunataka kuweka agano na madhabahu ya kwamba hey, hiyo maroho haitatufuata. Tutajenga na tutaishi, tutapanda na tutavuna. Mtoto wetu atazaliwa na atatawala na hata kufa na hata kuliwa na wachawi, hata kuliwa na utawala wa manyoka katika jina la Yesu. Jitabirie mwenyewe. Omba, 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 omba. Kila mtu aombe. Hata mchezaji wa keyboard anaicheza akiwa anaendelea kuomba. Yes, unacheza na unaomba. Kila mtu aombe.
Hamutaniona tena, hamutanifuata tena. Maroho ya Wamidiani leo naachilia moto wa Bwana, moto wa Bwana ikawaangamiza Mamidiani. Roho ya Bwana, moto wa Bwana ikawateketeza na kuwatawanya na kuangamiza maroho ya Wamidiani inayotesa ndoa zetu, inayotesa watoto wetu, inayotesa maono yetu, inayotesa huduma zetu, inazuia tu hiyo tusimutumikie Bwana. In the mighty name of Jesus. Ramashakarababuria Rebesheka babokota la mazaya Ramashakara babokota la mazando. Yes. Maroho ya kuwarudisha watu nyuma haitatuona, haitatuona na kutuletea mikosi, na kutuletea maroho ya wizi, na kutuletea makoni mani, na kutuletea mambo ya kutusosha na kuturudisha nyuma. Hawatatuona tena. Wakemea leo, tena wakemea leo, tena wakemea makoni man, tena wakemea waizi, tena wakemea wakora, tena kemea accident, tena kemea magonjwa, kila mishale ya kuturudisha nyuma tena yakemea leo, tena yavunja leo. Omba, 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 omba. Umeteseka ya kutosha rafiki yangu, umeteseka ya kutosha. Tangaza ya kwamba hawatakuona tena, hawatakuona tena, hawatakuona tena, hawatakufuata tena katika jina la Yesu. Ramashakarababuria mama kotolobozeterebezando horia mama kantala mashanda labazia riba shakarababo kotolobozandu horia babo kotolobozanta la mazika reba shakarababo kotolobozanta la mazia horia babo reba shanda raba shakarababo kotoroboshotolobozika babo kota la mashanda raba shakarababo koramazia rebesheke bebekaya mama la mazandu horia babo rebesheka babo kota la mazi ria mama kotolobosheterebezaika. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ramashika babukuta la mazaya.
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni
Kweli tuna Mungu asiyeshindwa. Inueni mikono tuseme huyu Mungu wetu hajashindwa, hajawahi kushindwa. He has never lost a battle. Our God has never lost a battle. He has never lost a battle. He is God. Yeye hajawahi kushindwa na hatashindwa.
oh, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Na sasa akichukua vita zetu, huyu Mungu. Oh my Lord. Yes. Ooh. Kabisa. Basi inua mkono kwa Bwana. Tukiwa tumesimama kwa madhabahu, nataka tuweke maagano ya kwamba hata ingawa tumeteseka siku nyingi, mwaka huu mkono wetu umeshikwa na Bwana, na wale walikuwa na tuinda hawatatuona tena. Hebu inua mkono, sema, nyumba yangu Mungu Baba, katika jina la Yesu, ni asanti kwa kunileta kwa hii madhabahu siku ya leo, ili niweze kuweka maagano kwa jina la Yesu. Roho ya Wamidiani imenitesa, imenionea miaka mingi, lakini mwaka huu wa 2022 roho ya Wamidiani, roho ya nyoka, utawala wa giza, utawala wa wachawi, hautaniona, hautanizuia katika jina la Yesu, kwa sababu damu, damu, damu ya Kristo Iliyoshinda damu za wanyama, damu za watu, inaongea ushindi wangu, baraka kwangu katika jina la Yesu. Ninaamini mwaka huu na kuendelea miaka mingine katika jina la Yesu, nitapanda na nitavuna na nitafurahia, nitajenga, nitaishi na nitafurahia. Maono yangu yatazaliwa, yataishi, yatatawala, haitapingwa, haitazuiliwa na utawala wa giza katika jina la Yesu. Haitasushwa, haitazuiliwa, haitazuiliwa katika jina la Yesu. Maono yangu yatafanikiwa. Mungu akiwa na mimi, mimi ni zaidi ya mshindi. Damu ya Kristo ikinitetea, mimi ni zaidi ya mshindi. Kwa hivyo ninaamini
Kwa hivyo ninaamini
Bwana umenishindania kwa jina la Yesu.
Bwana umenishindania kwa jina la Yesu.
Hebu tupigie Bwana makofi mazuri. I'm telling you, siku ya leo ni siku ya maana sana katika maisha. And one day you remember this day. I'm telling you my brothers. Sababu tunapokuja pamoja katika madhabahu hii ya Bwana na tunasimama na tunaweka agano na Bwana, hai, our lives cannot be the same again. Amen. Tunatoka pale tukiwa tumebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Nataka tuweze kupigana na roho moja nimeona hapo. Si unasikia Biblia inasema ati joka inainuka, na inakusudia kuweza kuangamiza yule mtoto atakayezaliwa. Roho ya mauti, roho ya kifo, maroho ya makaburi, maroho ya vifo vya mapema haitatuona kutoka mwaka huu mpaka mwaka wa Bwana. Maroho ya mauti, maroho ya makaburi, maroho ya kifo haitakufuata, haitakutawala, haitatawala jamii yako. Maroho ya maombolezi na mazishi iishe kutoka leo. We cancel that covenant. We cancel that covenant. Biblia inasema ya kwamba hata kama wameweka agano na mauti, hiyo agano itavunjika. Na ninatangaza ya kwamba hata kama watu wenu wameweka agano ya mauti, hata kama wachawi wamekuwekea agano ya kifo, kifo cha mapema, leo ivunjike, leo ivunjike, leo ivunjike. Nasema mara ya 4 ivunjike, nasema mara ya 5 ivunjike, nasema mara ya 6 ivunjike, mara ya 7 natangaza ivunjike. In Jesus name. Hautakufa kifo cha mapema. Inua mkono sema nimekataa kufa kifo cha mapema. Aya, kwani uamini? Dualia usiwe serious. Inua mkono sema katika jina la Yesu, aliyeshinda kifo na mauti,
Aliyeshinda kifo na mauti, mimi
mimi sitakufa kifo cha mapema.
sitakufa kifo cha mapema.
Maadui wangu hawataniona.
Maadui wangu hawataniona.
Maagano ya mauti ya kuniletea vifo vya mapema ivunjike.
Maagano ya mauti
Roho ya accident ivunjike, ivunjike.
ivunjike.
Halo, sema uganga na uchawi haitanitawala, hawataniroga, hata wakinijaribu sirogeki.
Hello.
Sema mimi sirogeki kwa sababu damu inanifunika. Haleluya. Halo. Huyu Mungu ni wa ajabu. Na hakuna kitu kizuri kama kuwa na maagano. It gives you the confidence. Hata mimi sikufi. Hata wengine wakikufa mimi sikufi. Halo? Halo? Hata magonjwa haikuji kunimaliza mimi. Bana, ndirakua na ihenya. Ndirakua hovyo hovyo. Ati homa cia corona, yanga kansa, sema shindwe. Inua mikono sema cancer fire. Hauna nafasi katika mwili wangu. Sema wewe kansa, huna nafasi, hauna makao Katika mwili wangu, chomeka na moto wa Bwana.
Moto wa Bwana.
Wewe kugonjwa, wewe COVID-19, toka sasa, hautaniona, sitakufa kifo cha mapema.
Hautaniona. Sitakufa.
Wewe accident, hautaniona.
Wewe accident, hautaniona.
Ay, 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 ay. Juzi nilimuona Bwana. Nilitoka hapa asubuhi sana na mapema, nilikuwa ninateremka pande hii ya Kajiado ya South. So nilikuwa nimetoka hapa mapema. Lakini hebu niwaambie wapendwa, hakuna kitu kizuri kama kuongozwa na Roho. Leo sio muli alite kutongorio ni Roho. Hai, ni kitu kizuri. Tulikuwa na kijana, yule kijana alikuwa hapa Masai, ndio tulikuwa naye that morning. Tulikuwa tu wawili katika gari. Tulipotoka tu kwa nyumba, kufika kwa barabara nikamwambia we, anza maombi. Tukaanza kuomba. Mimi naendesha gari ninaomba. Kijana anaomba omba, ninaona anaanza kusinzia, namwambia amuka, omba. Tunaenda, tunapasua tukiomba mpaka Nairobi, mpaka Mororoko, mpaka Machakos, bado tuko juu. Tunaomba, tunaomba mpaka wapi sijui Salama. Tukifika hapo mbele, kufika sijui hapo sijui kunaitwa Salama. Salama, ukipita Salama kuna kimuteremko kinakuanga hivi kali sana. Sasa bado tunaomba. Kutoka wakati tulitoka nyumbani over 1 hour, nearly now 2 hours, we are praying seriously kabisa in the spirit. Sasa tukifika pale sasa tukaingia kwa ile mteremko. Mteremko tukateremka tukateremka. Tukipiga mteremko imepiga makona hivi. Tukienda kwa kona ya kwanza, kona ya pili tukienda kuigonga kuiangalia hivi, nikaona trailer imerudi nyuma imefunga barabara. Na nimeteremka haya na ni kwa kona. Sasa nimeionea tu hapa. Nikaweka gari brake hivi. Hakuna brake hata kidogo. Ikagonga mpaka mabati. Gari haina brake hata kidogo. Ikagonga mpaka mabati. Miguu ikavunjika mpaka mabati. Na bado tunaomba. So sikubabaika, I did not panic kwa sababu I was still praying even at that time. Tulikuwa bado tunaomba. So mimi sijui ni Roho wa Mungu alinisaidia namna gani, nikatumia hand brake, nikachochea ile kitu, nikadhibiti ile gari, nikaondokea ile trailer. Sasa nikaipita. Nilipopita nikaguza gari hivi. Gari haina shida. Na ile gari hata saa hii haijakuwa na shida ya brake. Lakini unaona wakati tu tulifika mahali ndio tulipofika hapo mbele nikamuuliza kijana, unajua ni nini kilikuwa kinaendelea? Ananiambia mimi sijui. Nikamwambia hiyo ilikuwa mtego, na ilikuwa mtego hatari sana. Sababu kwa nini gari wakati tu umefika kwa mteremko, mahali gari imefunga barabara, saa hiyo tu ndio unaweka gari brake, unakuta haina kitu. Ilikuwa inaenda wapi? Na wakati tu tulipita that spot, gari ikawa na brakes, na hata saa hii haijakuwa na shida. Hiyo ilikuwa nini? Nikamwambia kijana, hiyo ilikuwa mtego mbaya, na hiyo ndio inaitwa mtego ya mauti. Halo, Bwana asifiwe sana. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu aliniongoza nikakuwa tayari. Mungu ametuandaa na tulikuwa tumeanza maombi mapema. Kwa hivyo hata maadui mahali walikuwa wametuwekea mtego hawangetupata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utapita mahali wamekuwekea mitego.
Hey.
Hebu keti chini. Naambia mwenzako utapita mahali wamekuwekea mitego, na wewe hautapata ajali, hautapata kifo cha mapema, kwa sababu uko na agano na Bwana. Hey! Hai. Sasa nakuwa na agano. Siku nyingine nilishangaa sana. Tulikuwa na ndugu yangu nani, Pastor Madheri hapa bypass, hapa bypass. Sijaona siku hiyo ndio niliona kifo.
Sura ya kifo vile inakuanga, sura ya kifo nikaona imepita hivi, nasi tumeinuliwa juu na malaika. Ai, hapa bypass tuko tu na Pastor Madheri. Kuna mahali kuna mtu tulikuwa tunaenda kumuombea Nigeria, sijui alikuwa na mashida mazito hapo. Sasa tukafika mahali tumeenda na bypass, lazima sasa tungevuka ng'ambo hii on our right side. So mimi nikasimama kama driver mzuri na nikatoa indicator ya kuonyesha tunaingia pande gani? Pande hii. Na sasa nikasimamisha gari. Ndio nayo ya ile magari ingine iko nyuma yangu ikiniona ama ikikuja ione nimesimama na nimetoa indicator, kwa sababu pande ile ingine niliona maroli yamekuja. So nikagojea yapite hivi ndio na mimi niweze kuingia. So katulia tu pale, mimi natoa indicator, naangalia mbele, maroli yapite, naangalia nyuma. Hai, nyuma nikaona pale pande ile kuna maroli na pande ya nyuma kuna maroli. So nikaongozwa tu na Roho Mtakatifu. Kuna kitu kizuri kama Roho Mtakatifu. Nikatoa mkono. Nimetoa indicator ya gari, lakini nikaona sasa nitoe hard signal ya kwamba ninataka kuingia pande gani? Pande hii. Na hiyo ndio iliniokoa. Hiyo hard signal ndio iliniokoa. Driver yule alikuwa na nyuma yangu ni lori na haina brakes hata kidogo. Imekuja. Sasa saa ile aliona nimeweka mkono namna hii, angetulalia na hiyo lori. Akawa confused, akaja katika pande ya overtaking. Sasa akatuondokea, akaja katika pande ya overtaking. Na pande ya overtaking mahali alikuwa nakuja, lori ingine imekuja pande hii, nayo imekuja mbio. Na hii yake haina brakes hata kidogo. Sasa tukiwa tumesimama tu hapo, hiyo lori tu ilitupita hivi, zikagongana head on collision zikiwa pa, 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 pa. Tumesimama tu pale. Jamaa mwingine amesimama hapa na pikipiki, akashuka. Akatuambia, nyinyi mnajua ni nyinyi mlikuwa mmerengwa. Sasa hiyo ndio nilianza nikasikia sasa mwili umekosa nguvu kwa sababu ya kujiona lori mbili zimegongana head on collision. Na sisi ndiye angegonga sababu hata hakuwa na haja aingie pande hiyo ingine. Lakini sasa saa ile tu Roho alinisaidia tu nikaongeza hard signal. Hiyo sasa akaona kama ninamwambia arudi pande hii. Hiyo ndio iliniokoa. Hebu nikwambie, hata wakikuwekea mtego gani utairuka. Hautakufa. Hautakufa kifo cha mapema. Hata wakikuroga hautarogeka. Hata wakikuwekea mtego, hiyo mtego Roho wa Mungu atakuinua, utaruka hiyo mitego yote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mungu akiwa pamoja na wewe, hai, na uwe umeweka maagano ya kwamba mimi nimekataa kukufa kifo cha mapema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Juzi nilienda mahali kwingine nikaona kamuti ingine ikiwa na mzee. Mpaka nikaongea na yeye nikamwambia aniuzie hiyo kamuti. Kamkwaju kazuri sana. Na nikakuja nayo nyumbani. Mke wangu akaniambia, hii nayo ni ya nini? Akaniuliza, sasa Gwajo umenunua ya nini? Mti umenunua ya nini? Na wewe sio mzee. Halo? Nikamwambia hii ni prophetic. Si hata Biblia inasema hivyo katika Zakaria chapter 8 sijui verse 4 6 hapo, ya kwamba katika mitaa ya Yerusalemu kutaonekana wazee na wamama wakongwe wakiwa na mikongojo wakitembea katika miji ya Yerusalemu. Haleluya! Amen. Hiyo ni prophetic. Ya kwamba nitateseka, nitazeeka mpaka nifike kiwango watu wanatembeaga na mkongojo. Prophetic. Mkongojo ngere naguo. Unajua wewe hujapata ile ufunuo. Ulikuwa unauliza sasa, hii mti, hii mkwaju umenunua ya nini? Haukuwa, sasa umepata ufunuo.
Rĩu ndũnjĩre ngũcarĩrie kamwe. Rĩu tondũ wĩna ũguũrio, maũndũ maya mũndũ ekaga wona agĩa na ũguũrio. Rĩu tondũ wĩna ũguũrio njĩra ngũgũrĩre onawe kamwe. Eh? Haleluya. Yeah. Hii mambo ya kujitabiria na kuamini ni muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Sio tu kukaa tu. Lazima you got. Biblia inasema ulimi wako ni kama kalamu ya mchoraji hodari. Kwa hivyo unaweza chora hatima yako kupitia kwa ulimi wako. Amen. Bwana asifiwe sana. Unaanza unajitabiria ya kwamba ni nini kitatendeka na ni nini hakitatendeka. Eh? Hebu inua mkono ukiwa umeketi useme, mimi mambo ya kufa kifo cha mapema nimekataa. Hamutakuja kwa mazishi yangu. Haraka. Sema nimeahirisha kifo changu, mazishi yangu nimeiahirisha mpaka nifikishe miaka ya Bwana nikiwa nimezeeka. Haleluya. Sema sitakufa kifo cha haraka. Hata kwetu nimefunga malango ya watu kukufa ovyo ovyo, kukufanga Novemba, kukufanga ati mwezi wa Machi, ati ndio mnataka mazishi kwenu. Hiyo mazishi tumeifunga kutoka leo. Roho ya kifo tunaikemea, roho ya mauti tunaikemea. Roho ya kifo inayotumia kansa kuangamiza watu wa kwenu tunaikemea leo, tunainyamazisha leo. Haina sauti, haina utawala tena katika maisha yenu, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hiyo mambo ya kukaa tu watu kusema si kile tu kitakuja kikuja, magonjwa akikuja unasema ni mapenzi ya Bwana. Ko. Hata mtu akikufa tunasema ni Ngai urare watuheire, ona ni Ngai uraiyĩrire. Wacha hiyo mambo. Bwana asifiwe sana. Hiyo tunasemanga mtu akifikisha miaka zaidi ya 100. Sasa hiyo tutasema huyu ni Ngai uratuhete na huyu ni Ngai weka atia? Yeah. No rĩu airĩtu a miaka 80, miaka 70, miaka 50, mũndũ arakua oĩ atĩa? Ona ciana itirĩ irathiĩ high school. Hello? Kataa, sema hapana. Hiyo nimeondoa jina langu katika hiyo list yao. Hebu inua mkono wako, sema katika list ya wale watu wamekufa, watakufa. Nimeondoa list yangu kwa hiyo jina, nimeondoa jina langu kwa hiyo list, nimeondoa jina langu kwa hiyo list, nimeondoa jina langu kwa wale watu watakufa mwaka huu, na miaka 10, na miaka 50 ijayo. Nimeondoa jina langu kwa list ya wale watu watakaokufa kwa mwaka huu, kwa miaka 10, kwa miaka 50 itakayokuja. Mimi sitakufa, ninakataa katika jina la Yesu. Nitamtumikia Bwana, nitamtumikia Bwana. Hey! Kama ikarire thĩ. Hey! Na mũrĩ ogĩ mwebanga na tũtĩi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So nataka tuweze kuomba kwa sababu ya kitu inaitwa enlargement. Hii mwaka ni mwaka wa kufanikishwa na ni mwaka wa kuongezeka. Kuongezeka, semeni kuongezeka. Kuongezeka na njia zote. Katika maisha yako, hebu tazama njia zote. Neema ya kuongezeka iwe juu yako. Pesa zako, nyumba yako, watoto wako, masomo yako, huduma yako, biashara yako, mambo mazuri, mambo mazuri. Amen. Hiyo neema ndio iko mwaka huu. Bwana asifiwe sana.